Nzuri sana.
Nasikitika ya kwamba
Eh?
umepoteza kazi katika kampuni yangu.
Ah, mbona sikuelewi?
Utapata majibu baada ya mwezi mmoja.
Ate nimefutwa kazi? Halo? Ah. Halo?
We Radi, Radi,
Naam mama.
njoo
Mama nani?
waita wale wenzako.
Mumunye. We Mumunye. Lili. Njoo mara moja tunaitwa na mama.
Haya mama.
Nimewaita juzi, nimepigiwa simu na Muruu.
Na nani mama? Muruu.
Amefutwa kazi.
Muruu amefutwa kazi.
Sasa mama, ulikuwa unasemaje kufutwa kazi kwa Muruu? Sisi natuhusu na nini?
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa mama, hizo vitu si tulikwambia kitambo. Muruu ni mtoto mkubwa mama, huwezi ukamwangalia kila wakati. Wewe umesomesha Muruu, sisi ukatuacha, halafu sasa unasema umepigiwa simu na Muruu. Ha?
Una mengine ya kusema mama, ama ni yao ya Muruu? Hiyo Muruu ndio umetulia. Una mengine ya kusema?
Nilikuwa sina mengine, ni hayo.
Sasa mama, umenipotezea muda wangu bure. Natengeneza labda pikipiki ningepata pesa kidogo hapa. Mimi hichi kikao hakinihusu. Sawa, endelea na wao nao.
Ah, mama, hata mimi niko busy sana. Kwanza hata nilikuwa nimeingia mtandao pale ndani naangalia at least kama tapata kazi wapi. Mama, mimi siko mambo ya kuhusu Muruu. Kwa hivyo dada Lilian, ongea na mama, mtajua wenyewe kama mtasuluhisha vipi hili jambo, sawa?
Sawa.
Kabisa.
Unaona mama, wanaenda.
Peta mzanambani hendeze kama rehemu. Ha? Mzanambani hendeze. Uzanikonya kama mimi.
Nyamaza mama, tuende kwa pasta, yataisha.
Sawa, nimekuelewa. Tapanga time tuende kwa pasta.
Sawa mama.
Vipi?
Popo niambie.
Fresh, uendelea?
Safi kabisa.
Karibu karibu ukae, umeamua kunitembelea leo.
Ah, mimi niko poa mazee. Sasa
Eh?
kama kajua kawaka kweli.
Ah, si unajua siku hizi jua bana. Jua linawaka eh?
Ah, sasa ndugu yangu.
Karibu karibu.
Asante sana. Vipi, uko na habari kuhusu huyu rafiki yako?
Rafiki yangu yupi?
Ah, huyu Muruu nawe.
Ah, Muruu yule ndugu yako?
Eh.
Ah, si Muruu unajua yuko kazini, mimi yuko huko na.
Muruu yuko kazi?
Eh, kwani mbona unacheka?
Ah. Eh?
Si unajua yuko kazini wewe?
Wacha nikwambie hivi basi.
Ehe, niambie.
Unajua Muruu sasa hii hayuko kazi tena.
Hayuko kazi? Yuko wapi?
Tena eh?
Yuko wapi?
Tena sasa hii basi Muruu amekaa kama kichaa.
Amekuwa kichaa.
Amekaa kama kichaa sasa.
Kwa nini?
Wajua nini basi?
Eh?
Yeye alitoka pale nyumbani akaenda kazi. Sasa muda mfupi hivi akampigia mama.
Akampigia simu.
Eh.
Ehe.
Mimi mwenyewe alishindwa na kunipigia simu yangu hii.
Ehe.
Akamwambia mama, basi ni kweli lakini mimi sasa nimefutwa kazi. Mpaka saa hii hajarudi nyumbani wala hajaonekana.
Lakini si mnamtafuta?
Mimi nitafute Muruu. Mtu mkubwa rafiki yangu, utamtafuta vipi wewe?
Ndio maana toka juzi nampigia simu zangu hazingii.
Mwanangu mimi siwezi mtafuta Muruu na yule mtoto mkubwa nawe.
Kumbe
Si yule ni sie kutoka yeye kuja mimi tayari.
sasa kwa nini si ndugu yako? Eh?
Sasa mimi nitawezaje mtafuta Muruu?
Ah, basi mimi itabidi nimtafute.
Eh.
Kama wewe mtafuta ni brother yako wewe.
Ah, mimi siwezi mtafuta ndugu yangu.
Ah, mimi nitamtafuta, lazima arudi nyumbani.
Sasa cheki basi. Wajua mimi nachelewa kidogo manake nilikuwa nimetumwa dukani na mzee.
Eh?
Eh.
Sawa.
Eh.
Lakini mimi ndugu yako, ah, lazima nimtafute.
Eh. Ah, wewe utajua mwenyewe kama utadili vipi. Mimi nimeachana hizo story bana.
Ah, sawa.
Ah, sawa wewe tutamiti basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Uendeleaje?
Salama sana, habari zenu?
Salama.
Karibuni.
Asante.
Siku mingi bana.
Na tunapitia pitia lakini hatukuoni.
Nyumbani.
Tunapitia hapa nyumbani.
Ni shughuli tu za hapa na pale, lakini nashukuru Mungu ni mzima. Karibuni.
Asante sana. Mimi nimekuja niko na matatizo. Na mtoto wangu anaitwa Muruu amefukuzwa, ameachishwa kazi alafu akapotea.
Oh, ndo maana Roho wa Mungu akanifunulia. Nahisi hapo nyumbani kuna kitu. Nahisi hapo nyumbani kuna changamoto mnazopitia, lakini lisowezekana kwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu analiweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuamini na tuombe. Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu. Wacha tukakushukuru kwa ulinzi na uweza wako ambao umeongoza watumishi wako mpaka wameweza kufika ndani ya kanisa wakiwa leo salama. Tunakushukuru Mungu kwa uweza na nguvu zako, maana wewe ndio mpango wa yote na wewe ndio mmalizaji wa kila kitu Bwana. Uinuliwe mwana Mungu, maana unastahili kupewa sifa na utukufu. Kupitia jina tukufu la Yesu Kristo mkombozi wa uliye juu mbinguni tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Alafu mchukue maombi ya siku 3. Kila kitu mtaona kikienda sawa.
Amen.
Karibuni sana.
Juzi nimewaita kwa kikao kuhusu yule Muruu aliyeachishwa kazi alafu akapotea. Namuelezea mkaondoka kabisa.
Sasa mama, kila wakati ukija story ni za Muruu. Kila wakati ukija story ni za Muruu. Sasa mama, hii life inakuwa vipi lakini?
Mama, Muruu amemaliza rasilimali zote hapa nyumbani. Mmempendekeza sana. Kila kitu hapa ni yeye. Ha? Kwani sisi si watoto wako?
Watoto wangu.
Sasa kwa nini kila kitu hapa ni Muruu, Muruu, Muruu? Eti Muruu amepotea, eti Muruu amefutwa kazi. Haituhusu lolote kuhusu Muruu amefutwa kazi, am yuko wapi, yuko wapi. Yeye ni mtu mzima, ana akili timamu, huko aliko atakuja tu. Kwani kuna shida gani?
Unajua nini brother?
Mimi huyu mama nishawaiongelea naye kila wakati. Nikamwambia sasa wewe unaonaje wewe? Muruu ndo umemweka mbele peke yake, sisi wengine tuko wapi? Ha? Wajua hilo kitu, hiyo kitu wajua nani brother, mimi inanichoma sana. Ha?
Unasema wewe.
Hiyo kitu inanichoma sana.
Unasema wewe.
Mama kwanza hata mimi sioni faida ya kwa wewe uje utushauri mambo kama hayo hapa.
Sasa nyinyi hivi namwambia kuhusu huyu ndugu yenu, nyinyi hata hamvijali kabisa. Kwani si msaada kwenu huyu ndugu yenu?
Anasaidia nini?
Brother, wewe mama vipi lakini?
Hata angalia mama amekasirika yeye.
Yeye lazima ajue.
Sindano sasa imechoma. Inatambaa.
Sasa yeye atajua hajui. Si kila wakati Muruu Muruu Muruu. Mbona haongei naye? Ah, ona bana huyu mama. Sasa yeye atajua hajui nawe.
We. Unajua nini? Nilikuwa nimepanga mbuzi. Huyu mjamaa akipotea, kitu nikangabisa. Mwanangu wewe.
Tutashiba. Alafu nini basi? Mimi ndio nitakuwa naandaa hizo vitu, si unanijua tayari mimi mpishi bora.
Lakini wewe upande wa nyama wewe, mimi
Ah, mazee nitapunguza basi.
Ha?
Nitapunguza.
Wewe sawa kaka, nakupenda hivyo. Nakupenda hivyo tu kakangu wewe. Ona ile issue ambayo imekuwa yule mtu kupotea.
Ah.
Nasikia raha yani.
Kwanza yule jamaa sasa cha nini tena?
Kuna kikwazo hapa nyumbani. Atu umesoma. Oh, unatuona mpaka tuko hapa.
Sisi ulikuwa tufai kusoma. Sisi ulikuwa tufai kusoma. Ah, huyu mama bana ametufinya sana bana.
Angalia, mimi naenda na shughuli zangu kiasi hivi. Naenda kufanya shughuli zangu.
Sawa, mimi nami niko hapa alafu itabidi nipande pande mahali kidogo.
Sasa Keni, nimekuja bwana, nina shida.
Karibu.
Wana ile mpango mpaka kuelezea siku ile kuhusu pale nyumbani. Pale nyumbani kumewaka moto.
Moto gani tena?
Mama amekuja juu sana.
Ilikuwaje?
Anamtaka mtoto wake Muruu.
Anataka mtoto wake Muruu.
Si nilikuja kuambia fanya mbinu yoyote ile yule jamaa awe chini yetu. Unajua pale nyumbani mama alikuwa anampendelea sana Muruu. Muruu ametumia mali yote ya familia. Mama akatutenga na kututelekeza sisi. Ile jambo liliniuma sana. Liliniuma sana. Nikabidi sasa nikaja kwako wewe rafiki yangu, si unajua muda mrefu.
Ndio hivyo.
Nikakwambia utengeneze tengeneze mambo. Mimi naona mambo ya ulishatengeneza na yashakuwa.
Nilifanya.
Ulifanya. Sasa naomba unisaidie tena baba.
Nikusaidia nini tena?
Sitaki yule mama endelee kuwa na hali kama ile. Kama una mbinu yoyote, Muruu arudi nyumbani.
Wewe ulinipa kazi. Na kazi yangu nikaenda kuifanya. Na nishamaliza. Huko siwezi kufanya lolote tena.
Lakini Keni,
Mimi nishafanya kazi yangu. Si madhumuni yako ya kuniagiza ilikuwa nifanye hivi.
Lakini Keni, ulishafanya nini wewe? Ulishafanya nini?
Mimi nilienda kwa mganga.
Hodi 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 hodi. Karibu karibu karibu. Kidogo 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 mzee. Kama unafika hapa basi geuka kidogo nyuma hivi. Masharti ya mganga haya. Njoo pole pole, nyume nyume hivi. Sigeuke. Unakuja kwa mganga alafu unafanya nini wewe? Njoo. Chuchumaa hapa.
Zile mimi nana shida.
Kuna shida. Kuna shida yani we.
Mimi na mtu ambaye nahenza umuharibire kamare maisha.
Ah.
Afutwe kazi.
Afutwe kazi.
Afutwe kazi ye mtu ye.
Ah.
Kisha yamza kufutwa kazi angamike kamare.
Ah.
Asioneke bure.
Asioneke bule. Ende kamare kamare.
Ende kamare kamare.
Ndizvohenza zhowe.
Ndio nihendasho mimi. Wewe unaenda umuloge kamare ye murui.
Iye. Anefa muruu.
Anefa muruu.
Kwa vizho ndamba zona konya konya.
Iye bana ni konya konya hiyo.
Ah. Haya, ngoja nilole arumwengu wangu kala mandatengeza ikasi. Amba he. Kumama namba haha. Vindakala vizhohenzazho.
Ndakala.
Vindakala. Vindakala haha. Hata we bai. Ah. Nunipe fungu rangu nikutengezere wo uganga.
Ngube fungura shilingi ngahi?
Haha bena mala 30,000 ha.
30,000.
Za magwengwele.
Magwengwele.
Eh.
Haya.
Vikara uwe. Yo dawa. Nikuphe ukatengeze mwenye hadi kutengezere haha.
Uwe nuntengezere haha uwe.
Haha kare. Oh. Haya, ngoja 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 kutengezere uthu ba. Haya. Mimi he nakutengezera uthu haha.
Nitengezera.
Ambona hanzanga mika amba ye.
Nenzanga mike kamare.
Ah, bena mngamiza kare. Taunda kashahidi tawe virero zhenye. Vikara zhenye kare vivi. Nini kuhundule kwanza uwe.
Nini hundule? Haya ni sawa.
Kanongombi ya dzala nyinji sana. Ya fugu. Ah, kaya khuro. Ah, beha haudzire hamuganga amba yeye he. Inatosha vivi. Nipha pesa za kwangu nikira haha.
Haya.
Ehe, nizizo zenye. Vikara. Amba nimungamize yuno.
Ngamize ye.
Kadawa kaka beni kabaya zhomu kaka. Kakatala kuhumika humika. Yuyu Mugiriama adzire haha na Mugiriama yuyu ana tabu za kwakwe. Ana mut'u anefa muruu haha. Be muruu iye vivi undakala muruo wenye. Na vivi haha dawa ni uwe. Nakugarwa ni kobe, nikigusirwa ni chula, uwe dawa uwe. Be vivi nahenza uhumike. Na ukihumika iye be nahenza hata akiuka hata fika haho iye kale kayuho kare adzakwenda kabisa dawa uwe. Na vivi be nakuhuma wende be vivi. Enda umsaidie yuyu. Yani nikuhuma haha be uhumike usiku na mtsana umsaidie yuyu. Na yu muvulana yu bado ni paundra kwangu haryahu. 30,000 ni radhi kamare. Kwa vizho vivi enda. Uganga udzagoma. Kimbola ravu nikupige vuo wende. Na usilole nyuma mpaka kuko kure kwenyu kwe kwenda. Kazi
Sasa si hiyo itakuwa rahisi tu, si ulienda tu utarudi kwa mganga amfungue arudi nyumbani ili hizi pressure zinitoke.
Hiyo haiwezekani.
Lakini Kenny, nitaongeza hata kama ni fungu, lakini umfungue arudi nyumbani Muruu.
Nakwambia hiyo haiwezekani.
Yaani haiwezekani kabisa.
Haiwezekani.
Sasa Kenny, mimi basi sina mambo mengi, ilikuwa ni hayo tu, lakini venye umesema haiwezekani, mimi wacha niende.
Ah, sawa.
Sawa, wacha nirudi nyumbani.
Sawa.
Kamanda na Lima. Fresh kabisa, habari zenu? Naona mnashiriki kuku nzuri kabisa, yani hapo bana.
Karibu.
Asante. Mimi bwana nimewatembelea tembelea.
Karibu.
Na wauliza, mko nazo hizi habari za Muruu huku?
Habari gani?
Nyinyi nani? Kwani hamjui kwamba Muruu amepotea? Muruu amefukuzwa kazi na akapotea. Hamjui?
Lakini mimi nilisikia, lakini sijajua kile kisa ambacho kilimfanya mpaka akapotea.
Sasa wewe Limax, ni miezi sasa inapita. Kazini yako hujamjua yuko wapi? Mimi nadhani alikuwa yuko kwako huku. Hata tunatembelea labda nitamkuta ndani hivi anapika kaugali, mkienjoy maisha mazuri.
Lakini hajafika hapo mahali. Sijui kama alipotelea wapi.
Mimi napenda awe amepotea na ameenda kabisa, asionekane tena.
Mbona sasa unasema hivyo?
Muruu pale nyumbani anajifanya yeye ndo kichwa, anajifanya pale nyumbani ndo yeye, alafu mama amemweka hapa kifuani. Sisi hatuna usemi wowote, yani hatuna amani kabisa pale nyumbani. Sasa akapotea, si amani inapatikana?
Oh, kumbe Muruu yuko hivyo.
Eh?
Mruu gani tena huyo? Mruu huyu nimemjua mimi, huyu kakangu huyu.
Msikize. Eh?
Sasa mimi kama last born mwenyewe viatu sina, angalia viatu gani yeye akivaa na ng'ara, anapendeza, amevaa buti za kweli.
Eh? Ha, si mimi hayo.
Heri apotezwe kweli.
Alafu kuna lingine jipya hamjajua leo.
Ndani hilo.
Muruu na wanawake wale wamama wakubwa wakubwa mno.
Wajua wewe, mimi sijuzi nilimuona hapa. Nilikuwa na pita zangu tu na shughuli zangu.
Basi shisho sahii ashapotezwa. Yeye haonekani na nasikia amani na furaha, lakini kapresha kidogo tu kamama pale nyumbani. Oh.
Achana naye apotee. Sasa yeye ndo alifunzwa peke yake, alafu anaringa anaringia nini sasa?
Sasa habari ndo hiyo, habari ndo hiyo, nimewaletea nyeti kutoka kwetu nyumbani. Sawa.
Mru. Ni wewe? Ni wewe Mru?
Wewe ni nani?
Ni rafiki yako Mnazareti huyu. Ni rafiki yako. Si wewe ni Mru? Umepata nini rafiki yangu?
Mimi hata sielewi, kwani huku ni wapi huku?
Huku ni kijiji cha Mshongoleni huku. Kwani hujui kama kwa wapi?
Sielewi huku ni nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni hivi. Lakini mimi huku nilinunua shamba huku. Hapa chini hapo. Sasa tuende basi nikakupea hifadhi mwanangu.
Huku?
Huku. Huku pale chini pale ndo nilinunua shamba yangu pale. Sasa wewe tuende nikupea hifadhi. Inaonekana umepotea wewe. Sinajua wewe huwa unavaa vizuri kabisa kama pasta vile, kama mwalimu.
Basi twende.
Twende.
Yangu ya shambani. Lakini nitakuweka hapa, utakuwa ukijihifadhi hapo. Unajua hapa hii utaiona ni mbaya mbaya kwa sababu utaona kama mbaya ni chafu, lakini hii nyumba yangu ya shambani. Ndio maana unamuona mko na majembe, makaa, ni nini hapo. Kwa hiyo wewe nitakuweka hapo, utakuwa kama yani utajituliza hapa wewe. Nitakuwa nikija nikikuangalia, nikija nikikuangalia kama uendelea vizuri. Sawa. Au shida ilikuwa nini mwanzo?
Heri wewe uliyejaliwa kujua siri za maisha, sababu asiyefahamu hafahamu, ni kama usiku huwezi ona kitu chochote. Lakini kwa sababu umeuliza, basi kuna uwezekano wa kuwa wewe ni second Daniel, sababu kuna mengi ambayo utayajua tu yako katika ulimwengu. Kwa hivyo mimi nakufahamu,
Niambie ni ajue rafiki yangu.
utayajua kadri tunavyoishi na ufahamu huku katika ulimwengu, kwa sababu ni mambo ambayo lazima tupitie sisi kama wanadamu. Ninaona huku kutangatanga natafuta amani.
Niambie ni kipi kilichokusibu?
Ilinibidi nifanye hivyo ili kutafuta amani, na nilihitaji muda wa kukaa peke yangu. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kuniweka hapa. Mimi nafikiri hapa niko salama tu ndugu yangu, niko salama tu.
Hapo uko salama, lakini sinajua wewe uko kazini, ulikuwa kazini wewe.
Mambo ya kazi ni kweli nimefanya kazi, lakini niliona afadhali maisha yangu kuliko kazi.
Kivipi?
Na kama vile watu walivyosema ama kama vile watu walivyopenda, basi niliwaruhusu tuache yatendeke, kwa sababu mateso yangu ni furaha ya mtu.
Unajua
Hata wewe ndugu yangu, mateso yako ni furaha ya mtu. Kuna uwezekano mkubwa kwamba vile ninavyoteseka mimi na hangaika huku na kule, kuna mtu anapata afya nzuri pande fulani. Kwa hivyo mimi nimepeana nafasi.
usijali rafiki yangu. Mimi niko hapa kwa sababu yako.
Asante sana.
Mimi niko hapa kwa kusaidia wewe. Kwa hiyo wewe hii hifadhi unaona hapa utakuwa mahali kwa wewe unaishi hapa. Wenyewe hapa. Habari ya leo? Salama. Namuona basi umetulia kweli.
Karibu karibu.
Asante sana.
Na siku nyingi.
Nashukuru Mungu mimi naendelea vizuri. Sasa mama, mimi nimeleta habari mpya.
Haya, habari gani?
Habari njema kabisa. Mruu juzi nilimuokota huko chini huko.
Wapi huko?
Huko kijiji cha Mshongoleni kule.
Songoleni.
Kuna mahali nilipata shamba kule. Nikanunua nikawa nafanya kilimo kule. Lakini nikamwokota kule. Nikamuuliza vipi ndugu yangu, rafiki yangu? Akaniambia kwa basi mimi hata sijui nimepotea, yani mimi nasikia kuchanganyikiwa kabisa. Sasa nimekuja hapa leo kuwapea hiyo habari ya kuwa mtoto wenu niko naye mimi na nimempatia hifadhi pia.
Tunakushukuru kijana kwa zile habari zetu ulizoleta. Tunashukuru sana.
Unajua mimi ni Msamaria mwema. Nikipata kitu kizuri lazima nikufikishie mama. Wewe ni mama rafiki yangu.
Sawa.
Kwa hiyo wewe pia mimi nakuchukulia kama mama.
Ni sawa.
Alafu mimi hata si mkaje sana, nilikuwa nimewaletea hizo habari. Alafu mimi acha nirudi nikaangalia shamba langu huko. Nitamwambia kwa leo nimeonana na mamako. Nitamwambia Mruu.
Ni sawa, ni sawa, Mungu akubariki.
Sawa, Mungu akubariki.
Tutakutafuta kesho ama kesho.
Mruu.
Sasa ndani vipi?
Poa.
Safi bro.
Habari ya leo baba?
Nashukuru Mungu.
Sasa mimi nimetoka kule kwenu.
Yaani kumaanisha umetoka nyumbani?
Nyumbani kabisa yani.
Home kabisa kule.
Home pale, home kwenu kabisa. Nimeenda pale nikamkuta yule ndugu yako, yule msichana yule.
Lili.
Achana na wale wavulana, yule Lilian na mamako.
Lili. Na mama.
Kule nyumbani watu wanakutafuta wewe. Unajua walikuwa hawajui kama uko wapi kabisa. Watu wanakutafuta, yani wanakutafuta wakona. Walienda mpaka kwa pastor. Pastor wakaenda, hata saa hii walikuwa kwa maombi, yani wanaomba mtoto wangu nitamuona lini. Sasa mimi nimewapea habari ya kuwa nimekupea hifadhi hapa kwangu. Na wakaniahidi ya kuwa wakati wowote watakuja waje wakuchukue.
Acha kuambia kitu bro.
Waswahili walisema heri jirani wa mbali kuliko ndugu wa karibu. Unajua na maana gani? Na maana kwamba ndugu yako anaweza akakutupa, lakini jirani
Mwanzo udugu ni kufaana, si kufanana.
lakini jirani akakuokota na akakuhifadhi. Hata wakinitafuta, unajua nini? Wanaweza sema wanataka kunisaidia, kumbe wananirudisha kwenye moto zaidi. Sina shida na mama, sina shida na dadangu.
Kivipi?
Shida ni ndugu zangu mimi. Mimi naona hapa nilipo, yani nashukuru Mungu kwa sababu wewe umekuwa kama second Daniel. Unajua maana yake ni nini? Second Daniel maana yake ni kwamba wakati wa Danieli kwenye maandiko walimtupa kwenye tundu la simba akatokea salama.
Sijui.
Ikabidi mfalme awaambie mtaabudu Mungu wa Danieli. Sasa kupitia Mungu wake yule aliyemsaidia watu wakasaidika. Sasa umekuwa kama hivyo. Umenisaidia kweli, yani haki hapa nimepata amani, yani nashukuru kabisa.
Lakini itakuwa vizuri ukirudi nyumbani. Kwa sababu gani? Mamako yuko na hofu kubwa juu yako. Hajui uko wapi. Unaelewa? Lakini hajui uko wapi, anakutafuta kila mahali, hakuoni. Wewe cha kushauri ndugu yangu, wewe mamako akija hapa, taratibu kubaliana, ushikane uende naye nyumbani. Kwa sababu mimi nimekuhifadhi hapa, lakini wewe ni rafiki yangu tu, si wewe si ndugu yangu, lakini yule ni mamako mzazi kabisa. Kwa hiyo naona itakuwa vizuri ukienda nyumbani ukishirikiana na familia yako.
Mimi niko na 200 mwanangu.
We Radi. Radi.
Na mama.
Kujeni.
Mama nawe sasa unajua ni wakati wa kutoka toka. Sasa kuna nini? Hii familia vikao kila siku tu.
Ketini hapo, ketini hapo.
Basi kila siku kukaa, kila siku kaeni.
Vikao tu, vikao. Kuna nini? Tuambie basi.
Mimi namwambia yule mwenzenu amepotea, yule Mrua.
Mama basi kila
Kuna kijana mwingine ambaye ni rafiki yake alisema ya kwamba amempata Mshongoleni
wakati vya Murua mama, si nilikwambia mama.
Nazareti. Mnamjua? Mnanisikia vile naongea?
Nakusikia.
Kuanzia sasa nende mkamchukue yule Murua mlete hapa. Ni sawa?
Sasa mama,
Sema watu wako na kazi zao mama.
mimi nanisinya.
Murua, kwani mama Murua yuko na nini?
Nini nimemwambia mkamchukue yule mwenzenu? Kama hamtaki nitamuonyesha sasa hivi nini.
Mama sasa utatuonyesha nini mama?
Yaani wewe unajisahau kwamba umezaliwa na mimi, hata unasema nikuonyeshe nini?
Haya, isiwe hivyo basi mama.
Ha?
Sawa basi.
Isiwe hivyo hata mama.
Tumekubali mama.
Sasa kama mmekubali nendeni mkamchukue.
Sasa mama uko Mshongoleni, tunajua tuelekea boma la nani sisi tukumfuata Mungu.
Nendeni mkamchukue mlete, mama amesema.
Huyu naye vipi huyu?
We dada, kwani we dada,
Nendeni mkamchukue. Sasa mwafanya nini hapa?
we brother, huyu ina maana yuko pamoja na mama huyu.
So hivyo, nendeni mkamchukue.
Wewe isiwe issue sawa? Isiwe issue. Wewe tuende tukamchukue.
Nendeni mkamchukue sasa hivi na mlete hapa.
Sio mambo mengine ya kutakiana radhi hapa.
Huyu mama sijui kama ni vipi, lakini
Nendeni mkamchukue, bila hivyo nitawapeleka polisi nyinyi, kwa sababu saa hii mmenionokisha sana.
Sawa mama, tumesikia.
basi siwe hivyo mama.
Isiwe hivyo, isiwe hata ukatupiga kengele kama polisi hapo, twendeni.
Haya, nendeni tena haraka, mpaka dakika 10 hapa. Hata nimetema hapa yasikauke. Haya, nendeni.
Uko na shida gani?
Mnazareti bwana, tunajua ile rafiki yako Muruu alipotea. Unajua? Sasa mama ametutuma kwako. Wewe nasikia unamjua Muruu yuko wapi. Sasa mama ametutuma yuko kwako, tumrudishe nyumbani Muruu. Tumrudishe nyumbani Muruu.
Sawa, mimi Mruu nilimuona, nilimuokota huko chini, nikampea hifadhi pale kwangu pale. Kwa hiyo kama mko tayari, acheni wapeleke mimi nikaongee na ndugu yenu.
Ah, itakuwa vizuri sana, yani itakuwa umetusaidia.
Utupeleke bro.
Yaani nyumbani hatuna amani kabisa, mama amecharuka kweli yani.
Kabisa. Kila wakati mazee, magombano, magombano. Hatuna amani kabisa bro.
Tunakuomba sana twende.
Sawa, mimi niko tayari kuwapeleka.
Basi hata kama twende kama sasa hivi.
Sawa, twendeni.
Ah, twendeni bwana.
Ah, Muruu. Nimekuletea ndugu zako bwana. Karibuni, karibuni ndani, karibuni ndani.
Muruu ndugu yetu.
Karibuni.
Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Salama bana. Ah, Muruu. Kwani umepotea Muruu vipi?
Kumbe ni wewe ndugu yangu. Kakangu umepotea sana bana. Ah, tumekutafuta mazee mpaka tunakosa amani kwa mama bana. Kabisa yani.
Muruu. Huu mguu huu tumekuja kwako. Sawa. Tokea upotee nyumbani kumekosekana amani kabisa. Hatujui ni lipi lilokupata.
Kabla hatujaenda mbali sana, naomba mkae. Karibuni sana.
Tumeshukuru.
Kamanda. Karibu, karibu.
Nyumbani
Sasa
Usingekaa na wewe pia. Ungekaa
kwa hivyo maanisha mmenipata,
Twende nyumbani ndugu yetu. Nyumbani hakuna amani.
sababu mama aliwatuma ama ni nyinyi mmenifuata?
Sisi tumetumwa na mama.
Mmetumwa na mama. Ni wazi kwamba nyinyi hamkunihitaji ila mama. Sasa basi, hakuna shida. Kwa sababu gani? Kama mimi nimekuwa kama Yusuf, basi ni kweli kabisa. Nilitupwa, nikauzwa na nimeokotwa. Kama mama aliwatuma mje kwangu, ni kumaanisha mama ananihitaji mimi, lakini nyinyi hamunihitaji mimi.
Tafadhali, wewe ni ndugu yetu,
Naamini
naomba utuelewe kwa hili. Mama anaongea sana nyumbani, tafadhali tuende nyumbani ili mama awe na amani.
Ninaweza kukubali ili nyinyi muwe na amani, lakini mimi amani yangu itoweke. Kwa sababu gani? Hapa nilipo ninaona amani hata kushinda kule. Mnaweza sema mnanisaidia mimi, kumbe ikawa mnajisaidia nyinyi, kwa sababu mama anawatia sana pressure.
No, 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 please. Tokea uondoke nyumbani, hatujawahi hata kucheka nyumbani. Hatujawahi hata kupata nusu ya amani.
Haitawezekana, haitawezekana. Kama mlinikataa mimi kutoka mwanzo, haiwezekani kuwa mnanisihi. Hakuna vile mnaweza mkanidanganya.
Muruu, Muruu. Mimi nakuomba please.
Nendeni kwa mama. Nendeni kwa mama.
Muruu, usifanye hivyo ndugu yangu.
Go back, go back. You have to go back.
Muruu.
Okay? You have to go back.
Mimi ni mdogo wako Muruu.
Tunakuomba.
Mimi ni mdogo wako.
Mumunye.
Nendeni kwa mama.
Nisikizeni.
Nendeni kwa mama.
Huyu mwenyewe amesema anamhitaji mamake aje hapa. Naombeni ndugu zangu, nendeni mkamchukue mama yenu.
Nazareti. Ongea na Muruu tafadhali, ongea na Muruu.
Nilisema mlitumwa na nani? Na mama, wala sio nyinyi. So mama alinitafuta mimi, sio nyinyi. Go back to your mom.
Tutaenda fanyaje Muruu?
Nendeni kwa mama.
Nyumbani Muruu tutaenda kufanyaje sisi?
Nendeni kwa mama.
Tunakuomba tafadhali ndugu yetu.
Nendeni kwa mama.
Muruu, unatukana mbele ya Mnazareti Muruu.
Nendeni nyumbani, mleteni mama yenu.
Nendeni kwa mama.
Muruu. Muruu, twende nyumbani.
Muruu, tena ukumbuke sisi ndio ndugu zako Muruu.
Go back to your mom, okay? Hawa si ni ndugu zangu hao.
Ndugu zako
Yusufu aliuzwa mara ya kwanza, akauzwa mara ya pili, wakamrusha kwenye shimo. Huyo huyo ndiye aliyewaokoa. Nilikosa nini nyumbani? Si hawa.
inaonyesha kweli hawa hawakuhitaji.
Hawakunihitaji.
Isingekuwa mama yako wasingekuja.
Mama, tumemkosa Muruu.
Ehe. Mnambaje we?
Muruu amekataa kuja na sisi.
Bano neza kahala.
Mama, hatujui kwa nini hataki kuja na sisi.
Muda mufisa hebu kahala.
Mama amekataa.
Hatujamficha mama, hatujamficha.
Na mufunga ni?
Mama,
Eh?
Mama.
Tasina muzazigo nani?
Hampendi Muruu nyinyi.
Mama.
Lilian, wewe kwani sisi tuweza kwa
Hamumwenzi bule richani kulalama kamumwenzi.
Hampendi.
Mama, tumembembeleza kwa kila njia lakini Muruu amekataa kabisa katakata. Amesema twende na mama. Twende pamoja.
tunakuomba mama, tunakuomba twende wote tukamuone Muruu, labda akikuona wewe roho yake itarudi katika makao yake, ili aje nyumbani, furaha yako irudi mamangu.
Twende.
Nakuomba mamangu, twende. Nakuomba please mama.
Ah, ni sawa. Ndio.
Karibuni, karibuni, karibuni ndugu zangu.
Asante. Muruu, tunamhitaji Muruu.
Mrunde huyu.
Muruu, toka nje, mama nakuhitaji hapa.
Kwa nini uliamua kuishi huku peke yako?
Because I left my life away. Niliona afadhali niishi peke yangu nikiwa na amani kuliko kuishi na huzuni katikati ya watu. Je, ningekuwa kama Yusuf? Si ningetupwa? Na nilipookotwa, si niko hai bado? Kwa nini hawa hawakunitamani mimi kama ndugu yao? Juzi walikuwa hapa wakasema kuwa mama ametutuma, kumaanisha hawa hawakuwa na haja na mimi ila mamangu. Huyu ana uchungu na mimi, hawa hawana uchungu na mimi. Heri jirani wa mbali kuliko ndugu wa karibu. Na kama walikuwa ndugu zangu, je, wangenitupa? Wakati nikiwa vizuri kazini, walikuwa wanasononeka, hawakuwa na raha. Sasa hii nimekuwa na mateso, wamefurahia mateso yangu. Mwisho wa siku wanasema tumekuja kukuchukua turudi nyumbani, hatuna amani. Hawakunihitaji. Inauma sana. Inauma sana. Kama wewe hauna uchungu, mama ana uchungu. Hata hivyo pole sana mama. Nilikuumiza moyo sana, lakini niliwapa amani hawa kukaa mbali nao. Angalia rafiki yangu ndiye alinishikilia akaniweka hapa, nikawa na amani kabisa. Je, haya hayako? Haya hayako duniani? Nilikosa nini nyumbani? Niliwakosea nini nyinyi? Ni kitu gani mlikiona kwangu kuwa hakina thamani kwenu? Isipokuwa maisha yangu tu. Mkaamua kunitupa hivyo, nimetupika. Nikatupa na nikatupa kweli kweli. Nimeokotwa bado mnakuja. Je, mnanisaidia ama mnataka kunirudisha kwenye moto?
Tumeyasikia hayo uliyosema. Sisi tumekosea. Sisi ni binadamu wengi kama wengine. Tunakuomba utusamehe. Nisamehe mimi pamoja na kaka zangu. Isamehe familia mzima kwa kututupa. Tafadhali tunakuomba urudishe moyo wako ili tuende nyumbani.
Niliamua kuchukua maisha yangu mbali na nyinyi kwa sababu niliona amani nikiwa peke yangu. Lakini mlifurahia shida yangu, hamkufurahia wema wangu. Sikuwa najitambua, sasa najitambua kwa sababu nimeona amani nikiwa peke yangu, kwa sababu ya mama, heshima ya mama. I have an opportunity for forgiveness. Nimewasamehe tena bure kabisa.
Umetusamehe Mungu.
Nimewasamehe bure.
Umetusamehe.